Shikamoo babu.
Habari gani?
Salama. Huyu hawezi.
Huyu tayari.
Huyo. Kwa sababu sisi tumekuja babu, sisi tulia basi nielezee hili swala ni zito, swala la mtu kukosa maisha, bora ufe wewe. Hata serikali, hata kwa Mungu huwezi kupokelewa.
Kama una maisha
Sasa masi utaonekana umetoka kwa kina nani wale.
Wala left group sawa sawa.
Pita huku. Sisi babu tumekuja, hii ni mara nyingine. Mimi nishakuja sana kama mara 100. Mimi ndo mtaalamu wa njia hii.
Tena mimi nakukubali wewe, nilete wateja kila wateja.
Sasa la safari hii mbwa kala mbwa.
Ongea.
Tumefanikiwa mara ya kwanza, siwezi kuwa muongo, lakini mara ya pili yule mama kachachamaa, kawa pilipili, kawa kama kaweka ugoro puani. Hapa unavyotuona, mimi ndo mzima peke yangu. Yaani mimi ndo mzima, ndo lijali peke yangu. Huyu bwana cheupe huyu, cheupe dawa. Mdomo hana hapo unapomuona ni baba baba.
Ndio.
Kafungwa na yule bibi ujue. La huyu sasa si ni tete kidogo.
Unaweza kaongea tu.
Ongea nani Dole Gumba, mwambie usiwe na wasiwasi, mwambie tu.
Halina siri.
Kaongea.
Mwambie.
Mficha uchi azai.
Hapo umekuja kwa mganga, leo bila kusema itakuwaje?
Azaye. Maradhi mumbua.
Huyu bibi kamtoa maisha. Hapa hana maisha.
Kakata.
Hana maisha.
Sawa sawa.
Hana maisha.
Shakuelewa.
Usilie. Huyu babu ni kila kitu, usilie.
Baba.
Mashine tunaondoka nayo. Basi.
Halo.
Basi
Halo. Hebu ondokeni hapa.
udugu.
Hapa ondokeni.
Hapa tunaondoka na mashine.
Mambo kulia hapa tutaki.
Eh?
Kabla hujasema. Hii haiwezekani. Hapana. Haiwezekani, unanitoa roho. Umeniletea sana wateja, lakini sio hapa. Hii leo kwangu zito. Hapa hapati mashine, hapati mashine ya gari wala ya pikipiki. Hapa hapati. Kimuhimu mimi nachokwambia ni wewe funga safari muondoke.
Fanya hivi. Hata kama sio mashine ile, ili mradi iwepo mashine yoyote.
Nasemaje? Hakuna mashine hapa, hakuna ya kusaga wala ya kukoboa. Nyinyi nendeni kwa yule mama.
Sasa babu, mashine wewe ukose, wewe si mzee. Unaitumia wapi babu? Nyinyi ndio mnaoharibu uganga.
Sio kukosa, mitatokaje?
Mashine.
Huyo mashine anayo. Imefunikwa tu, aende kwa yule mama. Msiende kwa mganga mwingine yoyote, mtaliwa pesa yenu.
Haki ya Mungu.
Zaidi ya kwa yule mama. Kwa mganga mwingine atakongopeni. Mama kaweka nyuklia.
Kwa hiyo mama
Kwa yule mama. Kwa mama kwa alokufanyia hivyo nenda kamuombe.
yeye peke yake anaweza.
Yeye peke yake, hakuna mwingine. Asikudanganye. Waambie asikulie hela yako.
Sema haki ya Mungu mganga.
Haki ya Mungu na wala namna naweka chini.
Ya, mimi mashine sina ujue.
Ndio shakwambieni.
Na wewe uongei ndio. Oa, Dole Gumba. Mimi mashine mwanangu ujue.
Hebu tokeni, hakuna mashine hapa, hakuna mashine
Basi mwambie mganga bwana.
Basi
bwana. Mwende nendeni. Tokeni hapa.
mrudishie maisha.
Na kwamba hamna, maisha yako wapi? Mimi na maisha na Mungu, kwenda. Tokeni zetu. Kwenda zetu. Tokeni hapa.
Wewe unaaga nini twende bana? Wewe mtu ana mashine unaaga nini?
Toka.
Hela yetu ya juzi.
Ndio ya juzi kwani yakupona mgonjwa wako? Mgonjwa wako sikapona, wewe toka hapa.
Sasa gonga wewe mwenye nyumba.
Ori. Princess Lina.
Sema mke wangu wewe bwana, tutamkosa ujue.
Ai, anashasikia. Bwana mnafiki huyu.
Poa, niwasaidie nini?
Baba, udugu hapa maji yameloa na mvua.
Udugu. Kwani huyu ndo Princess Lina? Huyu nani? Tunataka Princess Lina, sio wewe.
Princess Lina hayupo, amefariki.
Mavi yako.
Huyu nyewe mnamuelewa.
Princess Lina ninavyomjua mtaa huu alivyokuwa maarufu. Afe ndugu yangu, hata mtu akupiga kelele.
Eti Princess Lina yani ashindwe afe hapa, hamna hata turubai, hamna watu hata wawili watatu kweli. Are you serious you guys? Why are you running?
Hiyo hata bubu hajamuingia.
Aba aba aba.
Eh? Kelele.
Aba aba aba.
Kelele.
Kelele bwana, na wewe huwezi kuongea. Kelele nini?
Wewe si bubu ndugu yangu, hata kuchangia nini? Haya ndo kafa basi. Sasa dada, tusipoteze muda. Yaani naomba mimi nikuelezee.
Kiunaga ubaga.
Swala la kumtafuta huyu princess ni la muhimu sana kwa sababu hapa unavyotuona wote tuna matatizo, lakini tatizo letu kwa kulitatua ni princess. Huyu hapa kama mkubwa, toa mikono.
Hana maisha.
Umeona bwana?
Tusiweke siri tukaja kufa. Hana mashine.
Mficha marazi, mficha marazi.
Mashine hana baba yangu.
Ndio, ndio kweli.
Sasa mtu anaishije bila mashine kwa mfano? Anatumika wapi? Hata mbinguni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kukupokea.
Muhimu sana hilo. Wasalamu. Ndio.
Inshallah. Sasa akipatikana hata huyu ndugu yetu baba akipatikana kila kitu tumenawa, tumefuta, tunamuomba hata kama umemficha atoke.
Kelele.
Naomba mnielewe, Princess Lina hayupo, amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo mwanangu, nakuaje sasa mimi maisha ndo sina sasa.
Tumwangalie huku maeneo ya msikitini.
Da.
Nani wewe? Twende.
Lakini mnajua ndugu zangu nini?
Hatujui, tuambie wewe.
Niwaambie kitu kimoja. Wewe bwana wewe uongee tu lakini wewe unasikia. Umeona bwana iko hivi. Mimi kitu ambacho nakiamini sasa hivi ni kwamba yule binti pale sio binti yule. Yule ni Bichaka. Mimi tabia zake nazijua yule. Inawezekana ndo yeye. Umeona eh? Una akili kumbe na muda mwingine.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nimeona ile rangi nikasema huyu bibi hii ni picha yake ya ubinti. Turudi pale pumbavu.
Turudi tukamwombe msamaha yule, atakubali tu.
Turudi pale pumbavu.
Huyo eh?
Mimi rasta so chizi. Twende turudi pale pale.
Odi. Nani dada eti dada. Eti nani? Wifi. Ah, dada. Ah.
Vipi tena?
Ndio tumerudi. Sasa iko hivi. Mimi na ndugu zangu bwana tumejadili kwa pamoja. Tukaona hili jambo kwa jinsi kwa namna lilivyo, tumegundua kitu kimoja. Inawezekana kabisa wewe ukawa ndio Bichaka. Nani Princess Lina. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa pamoja sisi tukaona kwamba turudi tuje tukupigie magoti, tukuombe radhi jamani, tusamee tuwie radhi, yani maisha yangu mimi yarudi. Na huyu bwana umtoe ububu wake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sisi kikubwa kiukweli ndio hicho. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kama Kamondo, au sio bwana eh? Mimi kwa akili zangu timamu, umeona bwana eh? Nimekubali masharti yako yote ambayo ulikuwa unayataka. Umeona bwana eh? Niko tayari kufanya kila kitu ambacho ulikuwa unakisema. Lakini cha msingi tu haya maisha yarudi na huyu bwana pia ububu wake bwana uondoke. Hilo tu ndio jambo la msingi. Au unasemaje udugu?
Yani wewe yani tushajua kwamba ni princess. Kwa hiyo mimi kama unavyonijua mimi Rastaman sina shida, mimi ni mtu wa kati, ndio maana hujanifanya jambo lolote. Mimi ni mtu wa kuomba amani. Huyu alivyosema ni vile vile, hakuna kilichobadilika. Mimi naomba tu umrudishie maisha udugu wangu, maana maisha ndo maisha bora kwa kila Mtanzania, ndo haya aliyoyasema
Bwana. Kila kitu kwenye dunia hii. Bwana.
Kwa hiyo umekubali masharti yangu.
muda mrefu zamani.
Sasa ila wewe na shida jamani. Hilo jambo liko wazi, liko open space.
Yes.